Ni asubuhi na mapema nchini Ufaransa, katika eneo la uwanja wa ndege wa Charles de Gaulle uliopo nchini Ufaransa tangu tarehe 8 Agosti ya mwaka 1988. Baada ya kupitia changamoto nyingi, yaani waiting zone, wasiokuwa na vielelezo. Nasseri aliripotiwa kama mmoja wa wahamasishaji katika filamu. Nasseri hakuonekana kama mtu anayezungumza na kila mtu kwa kawaida. Mara zote alikuwa amebeba mabegi na mizigo yake na alionekana kama mmoja wa watu wanaosafiri. Hivyo watu pengine walishindwa kumgundua au kumpuuza kama mtu asiye na mahali pa kuishi. Hata hivyo, Nasseri aliishi katika eneo hilo tangu mwaka 1988 na ilipofika mwaka 2006 alionekana na baadhi ya wasamaria wema na waliomsaidia kama mtu aliye na matatizo yasiyofahamika.